Head of Public Service, PS wetu wa TVET, Esther Muoria, my classmate, other principal secretaries ambayo wamekuja, mheshimiwa wetu wa hapa Runyenjes na kiongozi ambaye tunamtambua ya Wakorino katika Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Karemba, and other members of parliament na the MCA na watu wa hapa Kigumo, Muriega, Muriaro, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciare na Mwathani agocwo. Baba Askofu, tumeshukuru sana kufika hapa kushiriki katika ibada ya shukurani. Huyu PS wetu Esther Muoria akirudi nyumbani kusema asanti kwa Mwenyezi Mungu kwa yale mema amemtendea kwa kupata nyadhifa ya kuwa katibu katika serikali yetu tukufu. Huyu Esther Muoria ni kweli alinitafuta siku mingi, na tulikuwa tukipatana, ananiambia anataka kuniona, namwambia niambie, aniambia hapana, hizi maneno ya kuongea kama tumesimama. Sasa nilikuwa nafikiria labda iko kesi hapa Embu ama kwa TVET. Nikamwambia fika mapema saa 1. Najua mimi saa ile nataka kuona kama mtu wako serious na ile maneno wako naye, anamwambia fika saa 1. Na akichelewa dakika 1 anaambiwa nimeenda. Akafika saa 12:30. Hata sikuwa nimetoka kwa nyumba kwenda kwa ofisi, nikasema akuje kwa nyumba, tukakunywa chai hapo na Pastor Dorcas. Nikamwambia ehe, ulikuwa unanitafuta? Akaniambia mimi classmate, niko na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale mema amenitendea. Mimi sikuwa na habari nitakuja kupata nafasi ya uongozi katika Kenya, na mimi roho yangu tukiongea na familia yangu najisikia ya kwamba ningetaka kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Na nikamwambia wewe sasa uko kwa ile barabara inatakikana, kwa sababu kwa wale 10 waliponywa na Yesu, ni wangapi warudi kusema asante? Sasa nikamwambia wewe umekuwa mmoja. Akasema shukurani yangu kwa Mungu nataka kuipeleka nyumbani pale Shamanda, iko project ya kanisa ya kujenga mambo ya hospitality, na ningetaka kuita wewe na marafiki zangu zote kwa serikali, ikiwa njia moja ya kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, mkuje tuchangie hiyo kanisa, hiyo project ikuwe ya kufanyika. Kwa hivyo nikamwambia tutakuja, tukaweka leo tarehe 10 mwezi wa 3, na tunashukuru Mwenyezi Mungu ametulinda, ametuchunga, tumepata nafasi ya kufika hapa. Kwa hivyo PS, nataka kusema asante kwa kukumbuka kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Mpigie makofi. It is also true, mimi nilisoma na huyu PS. Unajua wakati nilikuwa running mate, rais alipotupatia nafasi ya kuwa running mate, watu wengine walikuwa wananionea sana na wengine kunidharau, kwa sababu mimi ni mtu, unajua Kiingereza yangu iko chini kidogo. Mimi ni mtu tu jua kali tu, Mungu amenisaidia. Mimi ni mtu tu ya kijiji, sina maneno mingi, sina kisugu mingi, sina nini. Sasa wengine walikuwa nafikiria mimi bado soma. Sasa kama kuna mtu yoyote angali anafikiria mimi sikuenda university, shahidi ni huyu Esther Muoria. Na pia kama angemwambia mimi nilikuwa na shida yeye kwa masomo, mimi nilienda pale, lakini wale watu walikuwa nafikiria mimi bado soma. Ile siku tuliwekwa debate na Martha Karua, nikafika pale, simuliona? Siku hiyo wale walikuwa wanasema oh, huyu mtu bado soma, wakawachana na hiyo maneno. Nikanyorosha Kiingereza sawa sawa. Unajua hii Kiingereza si ya kutumiwa kila siku, uiweke kwa ile siku inatakika. Sasa yangu yote nilikuwa nimewacha nitumie siku hiyo. Sasa mkiona tumenyamaza, si ati sisi ni wajinga. Hapana, ni kwa sababu hatutaki kusumbua raia na kizungu mingi na mavocabulary mingi na majina gumu gumu, lakini siku hiyo Kiingereza inatakikana, ile vocabulary mimi niko tayari. The day proper English is required, And all the vocabulary in the dictionary, mimi niko tayari. Lakini mimi sasa nikija hapa, iko haja ya Kiingereza mingi hapa Shamada. Ithuĩ tũtiraria lugha ĩmwe. Ithuĩ ndirĩ mũndũ wanyu. Tũngĩaria lugha tũraiguithania rĩ, he mahĩtia? He mũndũ tũhĩtĩirie? Koguo ithuĩ tũrekwo tũikare ũrĩa tũhiana. Andũ arĩa mendaga gũikara marĩ ahũthũ rĩ, marekwo maikare na ũhũthũ wao. Arĩa matendaga mwĩtĩo na mũthũnũro rĩ, marekwo maikare matarĩ na mwĩtĩ. Andũ a gwĩtĩĩra andũ, andũ a gwĩthũnũra mathiĩ na mbere. No nayo thikũ yao ya mwathani kũmahũrũrũra kuma kũu igũrũ na mwĩtĩo na mũthũnũro yakinya rĩ, magatũkoroha. Wacha sisi tukae hapa chini, hapa hapa hapa. Hapa ndio pahali ya kukaa. Mimi nataka niseme Bishop wetu, nimeshukuru sana kwa mahubiri na vile umesema, na nimefurahi unanisikizanga na umerudia vile nilisema siku ya inauguration. Mimi niliongea pale Kasarani, watu wakasema mimi ni mjeuri, lakini kwa sababu mimi ni mtu ya ukweli, niliona niambie Wakenya ukweli. Nikasema huyu rais wetu amepata Kenya imefilisika, hakuna kitu, hata store panya ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Huyu rais amekuta madeni, ataanza upya, na ndio ilikuwa hivyo. So for one year, mwaka moja rais ameng'ang'ana na madeni, kukiwa na shida mingi. Sasa maneno imeanza kurudi laini polepole. Madeni tumelipa lipa, hata ingine inaitwa Eurobond ilikuwa 2 billion US dollars tumelipa 2 weeks ago. Dola ndio hiyo imeanza kuteremuka, unga imeteremuka kutoka 230 sasa ni 130. Rais amepanga pole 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 pole, tukimshauri pale, tukimsaidia, na maneno imeanza kukaa laini. Kwa hivyo what the bishop you have said is true. Rais tumpimie kazi yake kulingana na vile alikuta Kenya iko. Hata wewe ukinunua biashara ukute iko na madeni, hiyo biashara hawezi amuka siku ya kwanza. Lazima ulipalipe madeni, uanze kuongeza stock nini nini, makastoma waanze kurudi, ndio biashara ishike laini. Na hata nilisema hata mtoto akizaliwa hawezi zaliwa siku hiyo na kuanza kutembea. Ama mtoto amezaliwa lazima tungoje amee meno, hawezi zaliwa na kumpatia mahindi hata ya kule. So rais amejaribu na tunamsaidia pale, and I can tell you, na nimesema, na huyu Felix is my witness, our president works hard. He's a hard working man. Most of us, the truth of the matter, we are struggling to keep up with the space. Hiyo ndio ukweli. Mimi nang'ang'ana lakini naumia. Huyu Felix anang'ang'ana anaumia. That is the truth. Lakini hatuwezi lalamika kwa sababu sisi pia tumepewa kazi. The president is working hard na tumeanza kuona matunda ya kazi yake. So tukue na subra, hii maneno itakuwa sawa sawa. Sasa wewe Karemba unasema ya kwamba hii barabara ya Rukuriri Kathengeri mpaka Kanyuambora ati ikikosa kujengwa ati wewe na Karida mtakuwa kwa shida, na mimi na rais tutakuwa wapi? Si tutakuwa kwa shida zaidi? Hao mnaweza samea, hao na watu ya hapa kijiji. Kwa hivyo hiyo barabara rais amepanga, PS ako hapa, imekuwa advertise, contractor amepewa kazi, rais hivi karibuni atakuja kuizindua ianze. And I want to say, viongozi mtakuja mketi na rais. Tumepanga ziara ya siku 3 hapa katika Mount Kenya East, hapa Embu, Mbeere and Tharaka Nithi. Tutakuwa hapa siku 3. Hata tutalala Embu, tutalala Embu. Ndio viongozi wakuja jioni, tuchome mahindi hapo, tukikunywa chai, tukipiga gumzo, si ndio? Tupatane na watu ya kanisa asubuhi, tukule breakfast. So president atakati hapa Embu 3 days, tufanye Embu, both Mbeere and Embu, tufanye Tharaka Nithi. So that road among many other projects, rais atakuja kufungua na tutakuwa na yeye, na mimi mwenyewe nitaendelea kukuja. Rais afungue zile project zote kubwa, ile ya katikati na ile ndogo, hiyo mniwachie, si ndio? Ama mtaki nikuja tena? Kuna watu wanalalamika ati mimi nimekuja Embu ati mara 5 kwa mwezi moja. Kaimare ndagathiĩ kũ? Mimi nikiwa Embu, nikija Embu iko makosa? Sasa Watu ya Embu, mimi nitakosa kuja Embu tukiwa na rais tuende wapi? Siku tulikuwa kwa shida kabisa, tumekanyangwa, tulikuwa tunalia kama panya tukiwa na rais, tumesukumwa beyond. Watu ya Embu walituombea wakasimama na sisi mia kwa mia. Kwa hivyo mimi bado kuja Embu bado ati mara tano wanalia? Hapana. I'll be here every month. Nikienda narudi, nikienda narudi. Rais akikaa miezi 3 anarudi. Kaitwoka Embu kwi mundu tuhiteirie? Mundu athiaga kuria ende. Ngoro yakwa nĩĩrakena, ngoro yakwa ĩkaigua kuma. Gũtirĩ mũndũ ũtendete gwĩka atĩa? Ndũ inyuĩ atimia mwĩciragia no inyuĩ mwendete kwendwo. Ona ithuĩ nĩ twendete kĩ? Mũndũ athiaga harĩa ende. Koguo wendo ũrĩa andũ a Embu mũnyonagia gũkũ ndigatĩra, na mũnene wakwa gũkũ ndageka atĩa? Na nĩkĩo tuoka na andũ aya me haha na mbeca, mena mbeca nyingĩ mũno, moke mateithie kanitha ũrĩkũ? Kwa hivyo mimi kwa sababu nataka nichukue pesa niseme nikimalizia mambo ya kahawa, tumetoa 4 billion shillings ya Cherry Fund ya kusaidia wakulima, na hapa Embu we have released about 248 million. Kama kuna society hawajapatia wakulima, governor, please check for us, we would like to know why, kwa sababu pesa tayari wamepata. Kama haijafika kwa wakulima iko makosa. So the governor and your deputy, please follow us for us. If there is a problem, let us know. Mambo ya chai, mnajua tulianza mabadiliko mwaka jana na bonus ilikuwa sawa sawa, na hii inakuja itakuwa even better. Tumechukua mtoto wenu General Jiro, tumechukua mwingine naitwa Mwangi, wote wawili, mmoja aende Iran, mwingine aende Pakistan, na kazi yao nimewambia hao jana tukiwa na rais. Hao sasa wametoka kwa jeshi, waende huko watafute soko ya chai and more so orthodox tea. Ndio hii majani chai yetu yote tupeleke huko tupate pesa, na huko soko ni kubwa. Iko mwingine anaitwa Peter Munyere, tumetuma pale India, tumemwambia pia atafute soko ya chai na mambo itakuwa sawa sawa. Mambo ya makadamia mnajua tuliingilia, bei ilikuwa imeteremka mpaka 20 shillings mpaka 30. Mnajua ile kazi tumefanya. Sasa makadamia ni shilingi 90, 100, 110. Kweli ama uongo? Na itaendelea kupanda, hatuwezi kubali ishuke. Siku ya Jumanne saa 8 nimeita pia officials ya avocado wakuje tuketi chini wanieleze hapa hapa nipange. Nimewaita na waziri Linturi tupange maneno ya makorofia avocado, ndio pia turekebishe mambo ya muguka pia tunapanga. Mtoto ya hapa Imenti Central anaitwa Kubai Kiringo, tumemtuma Somalia kama balozi kwa sababu yeye ni mtoto ya boma ya miraa, aende pale atafute soko ya miraa na muguka iende pale Somalia. Kwa hivyo hii maneno ya ukulima tuko sawa. Hapa Runyenjes tumeweka 800 million ya New KCC factory na tumeweka bei ya maziwa kuanzia 1st of March, rais ameagiza 50 shillings tukiendelea mbele. So mambo yetu hata kama tumekwama kwama kidogo vile tulikuta uchumi si mbaya, tunaanza kuona mwangaza pale mbele. Kwa hivyo PS wetu wa energy ako hapa Wachira. Sasa wewe Karemba nilikutuma, sasa usiende peke yako, muende huko, mrudi huko na Karinda na Mundigi. Kaba Mundigi wekagate, kaba Mundigi wekagate, na hao MPs wote muende mkae na huyu Wachira, ndio pahali stima bado tupange, si ndio? Please sit down. Mambo ya hii shule, kwa sababu mmesema sana, nikimalizia hii, wasichana sasa wamelia mambo ya basi.
Sasa hopes hatuna namna. Sasa I think what we do, all the PSs were here. Na mimi na Hopes tutakutana, we raise that money, tununue bus tulete. Si tumekubaliana? Kwa sasa siwezi beba peke yangu, si mumekuja na mimi. Sasa kutembea na mimi pia ni hasara. So hiyo tutakubaliana, wale sio MPs, the PSs and Hopes na mimi will buy the bus for you, tutalete. Please sit down. Alafu mambo ya hiyo shule nimeambiwa iko maneno hapo kwa secondary school. Kwa pesa ya serikali tutapeana shilingi milioni 5 ya kurekebisha hapo, na kwa primary school ya Shiamanda tutapeana 3 million kwa mambo ya infrastructure. Nikimaliza, andũ a Embu mwĩ gũkũ, niĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokia ngatho handũ hakwa na President William Ruto, tondũ ma nĩ mwatwĩkire wega mũno. Ma niĩ ona ndirĩ ciugo cia kanua ingĩigana gũcokia ngatho, na twarie ũhoro wa ma tũtiarĩ handũ hega, ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke, mũgĩtũiguĩra tha, mũgĩtũhoera, mũgĩtuongerera kura, mũgĩtũtua thamaki. Handũ ha President William Ruto na niĩ, kuma ngoro yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Rais na mimi hatuwezi choka kusema asante, na sisi pia tutarudisha mkono, si ndio? Wega ũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Lazima pia turudishe mkono. Na ndio watu ya Runyenjes na watu ya Embu tulipatia nyinyi Attorney General Justin Bedan Muturi kama Attorney General wa Kenya kwa sababu ya vile mliunga sisi mkono. Huyu Esther Muoria amepata PS kama njia ya rais na mimi kusema asante. And I'm also very happy na head of public service amesema she has not disappointed the people of Embu. The president and I and your immediate boss, all of us are happy with your work. Ndũconorete andũ a Embu. Na kama ataharibu kazi nitakuja nimshtaki kwenu, si ndio? Akiharibu nitarudi hapa nyumbani, lakini huyu amefanya kazi na tutaendelea. Jana imepeanwa ambassador hapa, pande ya Mbeere imepeanwa moja, hapa imepeanwa ingine. Huyu Kariuki huyu alikuwa deputy governor, mambo yake iko jikoni. Mnataka niongeze kuni? Niongeze kuni iive haraka? Hivi hivi tuko hapa na Felix, kuna maneno si mbaya, we are not badly off by the way. Mutiri handu horu muno. Na mimi niseme watu ya Mbeere and watu ya Embu, huyu Governor Karinda and Mundigi and Njoki, you have done well to unite the people of Mbeere and Embu, ndio tukae pamoja. Please continue. Na mimi nafurahia ile imani iko Embu. That's why I keep on coming here. Kama mnapigana mnafikiria nitakuja hapa? Mimi sitaki kuja kuamua vita, mimi nataka kuja maendeleo. So Governor Mundigi, Njoki, please continue uniting the people of Embu. Roko tumesikia watu ya Mbeere, will see. I know, mulibaki nyuma kiasi. Mulibaki nyuma kiasi. And I want to say the truth. Governor Cecily Mbarire amejaribu kuinua watu ya Mbeere kwa county government. Amejaribu because the previous governor aliwawacha nje kiasi kikubwa, and she has done well. In the national government we'll also see what we can do. Tutajaribu kupanga panga hapo tuone vile itakuwa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Sasa niko na salamu tele kutoka kwa kiongozi wa nchi hii, Rais William Samoei Ruto. Mmepokea? Tulikuwa na yeye hapa Friday na tutarudi tena. Hata yeye anapenda watu wa Embu na ameniambia nimsalimie, na pia amenituma na mchango wake kwa hii kanisa.